Na pira la leo tunalihitaji hili.
Kwanza nicheke. Ili pira la leo linasema mwana kamkome. Yaani aliyeleta mdomo yule wana Simba. Hili ndio pira la majibu yao. Niambie mwamba.
Kwa yule ndo karibu shughuli nzima.
Yule karibu shughuli, maana alileta dharau, tukamwambia bwana, sisi ni wananchi na sisi ni wananchi. Ili kufundisha mpira ni lazima tukuonyeshe kwa design hii. Kwanza kabisa nimshukuru Rais pamoja na kamati nzima ya Yanga na benchi la ufundi, wamefanya kazi nzuri. Hii scout waliofanya mwaka huu kutuletea wachezaji ambao ni professional, kwa kweli wametutendea haki wana Yanga. Hata tunapovaa hizi jezi, tunavaa jezi tumevimba kwa sababu watu ambao tunao siku hizi ni watu wa hatari sana. Na pia moja kwa moja tu tuanze kutuma taarifa pamoja. Tuanze kutuma taarifa. Ina maana kwenye ligi yoyote ambayo tunakutana naye tunamaliza kazi. Yoyote tutakayokutana naye. Tuna mechi 4 mfululizo. Tunaanza na Polisi, tunashuka na Coast, alafu tunakuja kumaliza na Azam hapa. Kazi inaisha mapema tu sana.
Walianza kuwaponda sana wachezaji wenu baada ya ile mechi dhidi ya Viper, na wao wakaja wakashinda kwenye utamasha lao la Simba Day, wakasema hapa msimu huu ni Simba tu ndo wanakwenda kuchukua kila kitu na tayari moto umerudi. Lakini kilichotokea leo tofauti kabisa.
Mara nyingi sana mabonanza kama haya huwa wanapenyeza rupia. Mimi niseme kwanza nashukuru sana tena sana benchi la ufundi kwa sababu waligundua kiwango tulichonacho na waite timu ya namna gani, wakawaleta Vipers. Walipowaleta Vipers tulijipima kwamba hapa kitu ambacho tunatakiwa kwenda kufanya ili tuweze kurekebisha kikosi chetu na tufanye hivi. Siku zote hata nyinyi waandishi wa habari mashahidi, mabonanza huwa hayanaga mwenyewe, wanachoneza rupia ili waweze kufurahi vizuri. Unaona waliweka rupia na wakawa wamefurahi, lakini leo kilichotokea tumewafundisha mpira unachezajwe, ndio leo.
Fiston Mayele kwenye ngao ya jamii mara ya kwanza alipokuja akawafunga na leo tena akawafunga. Tunaweza kusema kwamba yeye ni mtu ambaye ameshaonesha kwamba Simba wao hawezi kufurukuta mbele yake.
Ukizungumzia Fiston Mayele tu sio Simba. Yaani mwaka huu ni rungu kwenda mbele. Yaani mchezaji ambaye anaweza akaja tu pamoja hivi tap kama mwaka jana akapata magoli 16 na mengine ya kudhulumiwa yanafika 30. Huyo ni mchezaji hatari. Yaani hawa Simba sio tu leo, hii back to back, yani tutawapiga kwenye msimu wa ligi wa kwanza, raundi ya kwanza tunawapiga, raundi ya pili tunawapiga. Mimi niseme tu mapema, mwaka jana tumetangaza ubingwa tukiwa na pointi si chini ya 10. Mwaka huu zitaongezeka, maana hatuna mpinzani kabisa, hatuna mpinzani. Tunawapiga mapema na tunamaliza. Ndio.
Wana mzungu pia.
Kwanza nicheke. Wana Simba! Lete mzungu, lete mzungu. Anajua huyo, anajua huyo, anajua huyo.
Kwa hiyo nataka kusema amepigwa
Baba mzungu kagusa mpira mara mbili.
mara mbili.
Mara ya kwanza aligusa akiwa offside na goli alikosa. Ya pili aliamua kumkata mtu kichwa. Mzungu anaye, mzungu.
Lete mzungu.
Mzungu anaye, mzungu anaye.
Unamjua huyo?
Mzungu wa mtaani tena, sio mzungu wa wapi? Mzungu wa mtaani, lakini ni mzungu. Mzungu anaye. Ndio ndio. Haya.
Wanasema yule alikuwa muuza matikiti kwao eti.
Inawezekana alikuwa muuza matikiti, lakini kwa mpira wa hapa Tanzania niseme tu mapema kwa sababu tuna kazi nzito mbeleni kidogo. Hawa jamaa kipindi wanashiriki championi wamefika robo finali kama mara tatu pamoja na shirikisho. Lakini mwaka huu hakuna corona, hakuna ugonjwa wowote. Tunaenda wanaume kwa wanaume tuliopima kamili. Lakini kwa huyu mzungu ndugu zetu tutaenda kutia aibu taifa. Yaani wamesajili mzungu ambaye amekuja kutalii. Mzungu ambaye hana lolote. Yaani kwa kifupi niseme kwamba ule mzungu wa pale Kariakoo Bucha. Kariakoo Bucha pale. Ndio ndio.
Kuna muda kama inoga hivi Aziz Ki akitoa Mayele, akitoa Morrison, ilikuwa tamu kama vile.
Naam.
Kuna muda kama ilikuwa tamu hivi Aziz Ki, Mayele, Morrison.
Ndio. Nirudie kusema tena. Hawa wachezaji ni wa kiwango cha juu sana. Na wanapatikana sehemu moja tu ya Dar Young Africa ambapo kuna kitovu cha GSM. Huyu mwamba Mungu ampe maisha marefu kabisa. Ametuletea Tony Mayele, huyu Aziz Ki, huyu Bernard Morrison na hao wengine wakina Bigman waliocheza ligi kuu ya Uingereza. I say, niseme tu asante Mungu kwa kumleta huyu GSM Garibu. Mungu ampe maisha marefu. Ndio.
Vipi kuhusiana napo, wanasema tukitoka kwa Benjamin William Mkapa, mzungu akiingia viwanja vya nje, kwa mfano akienda Mwanza, akienda kucheza timu kama za Mbeya, unamzungumziaje mzungu akiingia huko napo?
Viwanja vya chakavu.
Kwanza kiwanja kimoja ambacho yeye alikuja kutambulishiwa, alitambulishiwa hapa na kaonyesha kiwango kama kile.
Akacheze na Benjamin Asukile.
Je, akienda Manungu?
Kwa Benjamin Asukile kule.
Hebu niambie. Haya basi akienda Dodoma? Haya ndo akaenda Tanzania Prisons kule mwisho.
Benjamin Asukile.
Sokoine kuna nini? Hakuna lolote.
Asukile.
Huyu mzungu nirudie kusema, watani zangu mimi ninawapenda.
Huyu mtu peponi.
Watani zangu tena nawapenda, narudia kusema huyu mzungu mmepigwa.
Lakini wanasema na nyie mlishawahi kupigwa, mlimleta Jaja, mkamleta Carlinhos wakaondoka.
Mmepigwa na kitu kizito.
Vipi unaweza ukamlinganisha na huyu mzungu ambaye yupo saizi?
Au akina Jaja au akina Continue, wote hao walionyesha kiwango cha juu. Huyu nakwambia tena hawezi kupata goli hata moja.
Jaja kapiga Azamu.
Labda yale magoli ya mazoezi. Kama home up wanafanya home up ndo atafunga. Tena na kipa wewe hayupo. Lakini magoli ambayo yanahesabika hawezi kupata goli hata hili, hata alai moja.
Moja.
Ndio.
Asante.